Kuna Samia Scholarship ya kawaida ambayo inajikita kuhamasisha wanafunzi kufanya masomo kwenye maeneo ya vipaumbele, ambayo kama ambavyo amesema mkurugenzi, kwa mwaka huu tunaokwenda nao masomo tumetoa fursa 1000. Lakini pia tuna Samia Scholarship Extended hii ambayo tunaisema leo, na swali la muulizaji ilikuwa ni kwa nini tuna Samia Scholarship nyingine. Hii ni mahususi kwa ajili ya eneo hili la data science, artificial intelligence na machine learning na masuala yanayohusiana na hayo. Na kwa nini tumeamua hili? Ni kwa sababu mwelekeo wa dunia sasa hivi ni kwenye eneo hili la akili unde, kutumia mashine kujifunza vitu ambavyo binadamu angefanya, na sisi kama nchi tunaona dunia inaelekea huko. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kutengeneza nguvu kazi ambayo na yenyewe inaweza ikawa na weledi katika eneo hilo, ili Tanzania isibaki nyuma katika eneo hili ambalo ni eneo jipya katika dunia ya sasa.
Kupitia ushirikiano wa NECTA, Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela na Tume ya Sayansi na Teknolojia yaani COSTECH, jumla ya wahitimu 100 wa kidato cha sita waliobainishwa kutokana na matokeo yao ya kidato cha walibainishwa kutokana na matokeo yao ya kidato cha sita. Wahitimu hawa ni wale waliopata ufaulu wa juu kabisa kwa masomo ya PCM, PMC na PGM. Majina ya wahitimu hao yalitangazwa katika tovuti ya COSTECH, tovuti ya Nelson Mandela na ile tovuti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ili waweze kuomba ufadhili huu. Muda wa kuwasilisha maombi kwa ajili ya fursa ya kujiunga kushiriki katika Samia Scholarship Extended for Data Science and Artificial Intelligence ulikuwa ni kuanzia tarehe 8 Julai 2025 hadi tarehe 31 Agosti 2025. Hadi kufikia tarehe 30, jumla ya wahitimu 96 waliomba nafasi hizi. Kwa wahitimu 96 waliowasilisha maombi, wamechaguliwa wahitimu 50 kwa kuzingatia ufaulu wa masomo ya hisabati na fizikia, kwa kuzingatia matokeo yao ya baraza la yaliyotangazwa na baraza la mitihani Julai 2025. Kati ya hao walioomba 96, wasichana walioomba ni 13 ambao ni sawasawa na asilimia 14 na asilimia zilizobaki ni wavulana.
Waliomba 14 ambao sawasawa na asilimia 14 ya waombaji wote. Wamepata 7, sasa na asilimia 14 ya waombaji wote kati ya 50, lakini 7 kati ya 14 ni asilimia 50 ya wale walioomba. Ni kweli idadi ni ndogo ukijumlisha walioomba wote, lakini hiyo ndiyo base tulionayo sasa hivi. Lakini ukumbuka sasa hivi tunaangalia kwenye ile, ukiangalia sasa hivi tunaangalia kwenye ile sera mpya tulionayo ya elimu, kuna mkakati wa kuangalia kwa ujumla wake, kwa maana ya kwamba elimu ya vitendo iongezeke, maarifa yaongezeke, lakini shule za wasichana zinajengwa kusudi kutoa hiyo fursa kwamba wasichana wapate nafasi zaidi. Kwa hiyo kuna mkakati makusudi ambao serikali imeweka na shule nyingi zimejengwa na zinaendelea kujengwa. Kwa hiyo mkakati ipo kuhakikisha kwamba wasichana wengi wapewe fursa, lakini bado kusoma sayansi pia ni chaguo. Kwa hiyo kama serikali tutajitahidi kuendelea kuhakikisha kwamba tunapa fursa hiyo kusudi wengi wapate hamasa ya kusoma sayansi.